Yeah, what's up YouTube. Leo ni siku nyingine nzuri, nashukuru Mungu. Nilikuwa kwenye pitapita zangu na katika kusomasoma comments za watu wanayetazama video zangu, nikakuta comment moja ambayo inasema kwamba kuna watu wanahitaji kupata sampling au aina ya beat za trap. Yeah, beat za trap, kitu kama hicho. But nahisi ni somo zuri ambayo nimeleta leo kwa wale wanaohitaji kujifunza trap. Nadhani producer wengi wanatamani pia kufahamu aina ya beat za trap na sample zake huwa natumia zipi. Kwa hiyo nadhani leo tutorial hii itawasaidia kidogo. I hope so. Let's get started. Leo nimeanza na kitu kimoja, japokuwa hichi kitu nimeruka, nitafanya tutorial yake. Nime chop sample, nadhani beat nyingi za trap unaweza ukafanya lead mwenyewe ama ukaamua kuchop baadhi ya sample. Nadhani kuna sample nili chop pia nikaimix kidogo ika sound like this. Yeah, baada ya kusample hiyo ya kwanza nilisample pia hiyo hiyo, lakini nilimix tofauti na ikawa ina sound yenyewe ikawa na sound tofauti. Nadhani audio hii na hii ni moja, lakini zina sound tofauti, na nitakuonyesha kazi yake kwa nini nimeziseparatisha hivyo. Yeah. Sawa, hiyo ni sample ya pili. Kitu kingine ambacho nilipiga snare. Nilipiga snare hii hapa. Nilipiga snare hii. Piga aina hizi ya snare. Nani trap huwa zina aina zake za snare. Pia mimi ninayo sample yangu hapa, sample nina snare tofauti za kupiga trap. Hizi zote ni snare za trap, umeona? Kulingana na unataka ufanye nini, but hizi ndio snare za trap. Pia kuna cymbals za kwake kama hi-hats, cymbals, crash, hi-hats, tambourines, shakers zake, lighting ziko too powerful, ziko vizuri. Na pia kuna aina za bass zake ambaye ni 808. Trap nyingi huwezi kukosa 08 ya hi-hats ama 00088 ya bass. Umeona? Zinakuwa too heavy, zinakuwa nzuri. Kwa hiyo nitakuonyesha mbele. Baada ya kupiga snare hiyo nilipiga kitu kingine, nilipiga snare nyingine ya pili. Iko inapiga kama hivyo tu. Yeah. Pia nilipiga kitu kingine hicho. Yes, nilipiga bass. Hii ni bass ya 0808 ambayo ipo kwenye Kontakt. Bass hii is naipenda sana, iko good. Pia nimepiga kick. Nimetofautisha kidogo na bass, ila zina movement moja. Bass yangu na kick yangu zina movement moja, ila kick kidogo kuna vitu nimeongeza, ila zinaanguka sawa. Nikagonga kitu kingine.
Nexus, that is Nexus. Nadhani hamna vitu vingi sana, uweze amini, hamna vitu vingi sana, hakuna vitu vingi sana. Kwa hiyo mziki wangu ulianza kama hivyo, and then nitaanza kukuonyesha taratibu. Hiyo inalia sasa hivi nili equalize kidogo, nikatoa highs zote nikaua, nikaacha, nikaboost kidogo low, afu ikawa too quiet like that. Hii ya pili yenyewe nili mix tofauti, yenyewe nili mix tofauti, yenyewe nili equalize hivi, do you see? Nikakata low yote. Kumbuka ya kwanza nilikata huku highs, nikaacha low, huku nimekata low, nimeacha high, ndio maana ina sound. Do you see? Kwa ukiweka combine basi ndo kuna ladha fulani unapata. Hiyo ndo sample ilivyokuwa. Kiki pia kuna umakini unahitajika sana kugonga kiki za trap. Kiki ya trap zinakuwa zina aina yake ya arrangement. Kwa hiyo unaweza ukawa una kitu kama hichi, sikia. Let me try. Inakuwa unahakikisha unatengeneza kiki ambayo itakuwa ina vibe yake. Kwa hiyo ukiangalia kiki na bass yangu zina move sawa, ila zinatofautiana melody. Umeona, eh? Kwa kick and bass zina move sawa. Na nimezitengenezea aina yake ya nani. Kitu kingine ambacho nilifanya iwe inaendelea kuwa sharp, inaendelea kuwa sharp, ile inaonekana iko sharp, iko light, iko good. Nikapiga hi-hats, nikapiga hi-hats. Tempo za kuzingatia trap ni kuanzia 110 na hisi na kuendelea. 100 itakuwa too slow. Ya 110, 120 na kuendelea nadhani itakuwa ni tempo nzuri ya kufanya trap. Hiyo ni main drum nzima ya hii beat yangu. Yeah. You see that? Kwa hiyo baadaye ndo nikaanza kuingiza melody, vitu kama hivyo na sio ngumu. Sio ngumu sana kiukweli. Pia kuna kitu nikipiga mwanzo kwenye secondary baada ya intro, kuna sehemu ambako mwimbaji anaweza akawa anaanzia.
Yeah. Kwa hiyo ni intro ambayo anaweza mwimbaji akaanzia. Kwa hiyo nilifanya hivyo kuja kuonesha kwa haraka haraka, but itakuja tatengeneza tutorial nyingine ambayo nitaanza kuonyesha namna nilivyoanza kusample hatua kwa hatua. Najua kuna watu wanafahamu kusample na wengine hawafahamu kusample, kuiweka hii sound katika tempo sawa na namna ya kuiloop kwa usawa usikosee. Na kitu kama hicho, kuitafutia speed unayohitaji na kuhakikisha inaimba kwenye, inacheza kwenye bar ambazo ziko sahihi. Yeah. Na, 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 yeah. Kuna somewhere hapa nilifanya drop kidogo moja ya aina yake. Kaifanya biti i cool down, baadaye iamke. Na hapa ili cool tena kwa aina yake kwa sababu nilifanya nani mbili zenye melody tofauti. Baadaye kuja kuonesha namna ya kukata hizi slice, namna ya kupanga chants vizuri kwenye beat yako ili sound poa. Nadhani beat imeanza kueleweka japo kwa ina vitu vingi sana, ila mtu anaweza akafanyia kitu. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya vitu vichache kwa uzuri kuliko kufanya vitu vingi afu baadaye vinakuwa noise na kadhalika. So naitwa Im Yoth Lyrics EM4 Classic. Thanks for your time. Thank you for watching this video. Usisahau kushare na kusubscribe my channel. Napatikana katika Instagram. Unaweza ukanifollow on Instagram Im Yoth Lyrics. Unaandika Im Yoth Lyrics utanipata, and then we are good. Yeah. I sign out. Oh, yeah. Hey. Ooh, yeah. Wanaojua wanaweza chana, mimi sijui agi mi kuchana, unaweza fanya wende hadi la. Kwa hiyo wanaojua kuchana watafanya yao. Yeah, thanks for watching and I sign out.